Wa Mashishi TV, uhali gani? Katika siku ya leo, siku iliyo bora kabisa, siku tulivu, siku ambayo kila mtu anatabasamu akiwa anasubiria Novemba 5, Jumapili ya saa 11 jioni, ambayo itakwenda kutikisa katika viwanja vya Benjamin Mkapa, kwenda kulipasua jiji la Dar es Salaam katika dabi kubwa ya Kariakoo ambayo kila sehemu tambo ni nyingi sana, lakini tunakujuza tu michezo masaa 24, Mashishi TV, the brand of East Africa. Kama ndo mara ya kwanza mtu wangu, unapaswa tu kusubscribe ili kuendelea kuwa pamoja nasi katika habari hizi za kimichezo, kuhakikisha unahabarika vema vema kabisa. Hili ni gazeti la Msimbazi ambalo limeshehena habari kem kem, lakini habari tunazokuletea bana ni hizi hapa. Anakuambia Kibu Didier Drogba. Bana Kibu Dennis kapewa jina lingine, Kibu Didier Drogba. Kwa nini kapewa Didier Drogba? Tazama kwenye picha mtu wangu. Hii haitasahaulika. Hii picha haijawahi kusahaulika. Na hii picha bana, mwana Yanga akiiona anakwambia anasuasua. Na Kibu Dennis wameanza kumpenda kwa sababu ya hii kitu ambacho alikifanya mtu wangu katika mechi ya Yanga ambapo aliwatusua mabao 2-0 na wakaacha midomo wazi wachezaji, mashabiki na viongozi. Lakini hapa anakwambia Simba ushindi uhakika Jumapili. Simba ushindi uhakika Jumapili. Habari picha inamuonyesha Mo Dewji, inamuonyesha Moses Phiri, inamuonyesha Kibu Didier Drogba kama wanavyomuita Kibu Dennis, wengine wanasema ni mkandaji. Mwingine nakwambia wanakwambia huyu ni kocha Mr. Objective. Mr. Objective Robertinho anakwambia mechi yetu na mvua hii wanatokaje? Kwa mfano hili ni neno la Robertinho, anakwambia bana, mechi hii na mvua hii wanatokaje? Sasa sijajua kwamba Simba mvua wanaiogopa, I mean Yanga wanaiogopa mvua, afu Simba mvua ndo nyumbani kwao. Mtazamaji wa Mashishi TV, twende mwingine anakwambia Mo kashamwaga mpunga mrefu. Sasa kamwaga wapi? Maana yake kuna sehemu nyingi sana watu wanazungumza kuna kumwagwa hela. Je, ni kwenye ofa za wachezaji, bonus, au ni kwa ajili ya wengine wanasema marefa na nini na nini, kwa sababu Simba nayo imekuwa na tuhuma hizo kwenye mechi zao. Watu wanasema bana marefa wanapokea mpunga mrefu sana kwa ajili ya kuhakikisha ushindi unapatikana, na ndivyo ambavyo gazeti imeonyesha hapa, lakini tutapata wanakwambia hili tizi usipime wachezaji mzuka. Mwambia Robertinho kashamaliza mechi mapema kabisa. Kamaliza vipi mwanangu? Twende kwenye ukurasa wa pili ambapo ndo habari kamili kabisa utazipata hapa za kina Chama, za kina nani. Sisi tunakusomea tu ili uweze kujua mtu wangu. Kwa nini upate shida ununue gazeti shilingi 1000 wakati mtandao uko hapa wa Mashishi TV? Tunakuhakikishia tu unapata habari mbalimbali hapa za kimichezo. Ukitizama hapa kwenye ukurasa wa pili mtu wangu, habari za Msimbazi hapa nakwambia Simba ushindi uhakika Jumapili. Nini ambacho kimeongeleka hapa ni kocha Gamondi, kocha mkuu wa Simba Robertinho Oliveira, Robert Oliveira au aka Robertinho amesema anafurahishwa na jinsi wachezaji wake walivyo na mzuka kuelekea mchezo wao wa dabi dhidi ya Yanga, akiamini kuwa hali jinsi anavyoiona ni lazima waondoke na alama zote tatu. Wekundu hao wa Msimbazi watakuwa wenyeji wa Yanga mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu ya NBC Tanzania utakaochezwa Jumapili iliyoko dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Robertinho amesema jeshi lake lipo kamili kwa mapambano mpaka sasa. Simba wamecheza mchezo 6 wakishinda yote, ikiwa ndiyo timu pekee ambayo haijaonja machungu ya kufungwa au kutoka sare ya aina yoyote ile, wakijikusanyia jumla pointi 18. Akizungumza na Msimbazi jana, kocha Robertinho alisema vijana wake wamekuwa wakifanya mazoezi makali kuelekea mchezo huo wa kudai kuwa kuna dalili za kuibuka ushindi. Amesema kwa kumnukuu, ni sisi pekee ambao hatujafungwa na kutoka sare. Hili sio jambo dogo kabisa. Tunakwenda kukutana na Yanga tukitaka kuendeleza pale tulipoishia. Najua utakuwa mchezo mgumu, lakini tunaweza kupata matokeo mazuri Nawapongeza wachezaji wangu kwa namna wanavyopambania timu yao, wanaonekana wanautaka sana huu mchezo kutokana na morali walionayo mazoezini. Muhimu ni kuendeleza rekodi yetu ya kutofungwa, alisema Robertinho. Timu hizo zinakutana zikiwa na matokeo tofauti tangu msimu huu kuanza, ambapo kwa wenyeji Simba wameshinda michezo yake yote 6 na ligi kuu bara aliyocheza, huku upande wa Yanga ikipoteza mechi moja kati ya 7. Mechi iliyokuwa ni Ihefu mtu wangu, mechi ambayo kila mwana Yanga ameweza kuumia sana na mechi hiyo. Nakwambia ushindi wa Jumapili iliyoupata Simba mabao 2-1 dhidi ya Ihefu umefanya kocha wa timu hiyo Robertinho Oliveira kufikisha michezo 17 ya ligi kuu bara bila kupoteza kuanzia msimu uliopita 2023, 2022, 2023 na huu wa 2024, 2023 24 mtu wangu, ambapo nakwambia huu utakuwa mchezo wa pili ligi kuu. Robertinho anakutana na Yanga akiwa alishinda mabao 2-0 msimu uliopita, lakini ni Jumapili kwa ujumla akiwa ameshinda mabao ya penalty 3-1 kwenye ngao mwanzoni mwa msimu. Katika mchezo hiyo Robertinho ameweza ameshinda mechi 15 huku miwili pekee ikishinda sare tangu alipoanza kufundisha Simba Januari 3, 2023. Hiyo ya Robertinho la ushindi huo Simba ilipata umefanikiwa kufikisha jumla ya michezo 29 ya ligi kuu bara ya kupoteza tangu mara mwisho alipofungwa na Azam FC bao 1-0 Oktoba 27, 2022 iliyofungwa na Prince Dube katika mchezo hiyo 29 ambapo Simba imecheza bila kupoteza wowote. Mtazamaji, haya ni maneno ya Robertinho, lakini wanakwambia mvua na mvua hizi wanaweza kutokaje mtu wangu? Na ukitazama namna ambavyo watu wamejipanga vyema vyema kuhakikisha ushindi unapatikana. Nakwambia mjumbe wa bodi ya Simba Asha Baraka amesema kuwa wanasimba wasiogope mvua ambayo zimekuwa zikiendelea kunyesha mkoa wa Dar es Salaam, maana hizi ni mvua za mnyama. Kiongozi huyo amezungumza hayo kutokana na mvua kubwa jijini Dar es Salaam kuanzia mwanzoni mwa wiki hii. Hazina madhara kwao. Tambo hizo zimekuja zikiwa zimebaki siku mbili kabla ya Simba kukutana na Yanga Jumapili kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 11. Mjumbe huyo alisema mnyama anapokuwa na jambo lake lazima mvua zinyeshe, na hali hii inaashiria kuwa ushindi Jumapili utakuwa upande wao, kwani mvua hiyo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mashabiki wasiwe na wasiwasi, Jumapili waje kwa wingi uwanja kuangalia wanaume wanaopambana kwa jinsi walivyojiandaa. Tuna uhakika wa kupata matokeo siku hiyo. Hizo mvua zitakazonyesha ni baraka, na sisi Simba tumekuwa na bahati na baraka kuwa hizo, alisema Asha Baraka. Alisema mchezo huo ni muhimu sana kwao kushinda, hasa kwa kuwa msimu huu baadhi ya kushindwa kufanya hivyo kwa msimu miwili mfululizo, ubingwa uliochukuliwa na watani zao hao wa jadi. Bana, hili ni gazeti la Msimbazi mtu wangu ambalo limeweza kuandika hivyo katika kurasa ya pili kabisa ambapo vitisho vya Robertinho, vitisho vya wachezaji, lakini namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha ushindi unapatikana mtu wangu. Nikusihi tu kwamba kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, unapaswa tu kusubscribe na kupata Na kupata habari hizi. Usipate shida kwenda kutafuta gazeti, ni hapa Mashishi TV ambapo tunakuwa tunakuletea habari hizi za uchambuzi wa magazeti, lakini kwa kutazama habari picha ambazo zinakuwa zimegusa vichwa vya habari kwenye gazeti lolote ambalo lipo hapa Tanzania kwenye upande wa michezo. Naitwa Birari, ripota wako Mashishi TV nikikujuza michezo masaa 24.